Tumsifu Yesu Kristu. Bwana asifiwe sana. Assalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lindi oye! Baba Askofu wetu safi. Mhashamu Baba Askofu Gervas Nyaisonga, Askofu Mkuu wa Jimbo Katoliki la Mbeya na Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania, Mhashamu Baba Askofu Wolfgang Pisa, Askofu wa Jimbo Katoliki la Lindi, tumpigie makofi mengi sana. Mhashamu Baba Askofu mstaafu Bruno Ngonyani, askofu mstaafu wa Jimbo la Lindi, amefanya kazi mzuri, naye tumpigie makofi mengi sana. Padre Dr. Charles Kitima, katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Mheshimiwa Zainab Telack, mkuu wetu wa mkoa wa Lindi, Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, mbunge wa Mtama na waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, ambaye pia tuko naye hapa, ndugu Benigno Makwinya, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Lindi, Mheshimiwa Brigadier General Balozi Wilbard Ibuge, mkuu wa mkoa wa Ruvuma, Mheshimiwa Shaib Ndemanga, mkuu wetu wa wilaya wa Lindi, na hapa ni mahali pake. Waheshimiwa wakuu wa wilaya wote mlioko hapa, natambua uwepo wa mkuu wa wilaya ya kutoka wilaya ya Ruangwa, Bwana Ngoma, pamoja na mkuu wa wilaya ya Hanang mkoani Manyara, pamoja na Bwana Hashim Komba, mkuu wa wilaya ya Nachingwea, ndugu Kaspari Mmuya, naibu katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia sera, uratibu na bunge, Mheshimiwa mama yetu Salma Kikwete, mbunge wa jimbo la Mchinga hapa jirani, na ni mke wa rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Waheshimiwa wabunge wenzangu ambao pia mko hapa, natambua pia uwepo wa Injinia Hayum, mbunge wa Hanang, ambaye pia tumeandamana naye leo kuja kumsalimia baba askofu wa jimbo la Lindi anayetoka kule nyumbani Hanang. Waheshimiwa wabunge wote ambao mko hapa, natambua uwepo wenu. Mheshimiwa Bernard Membe, mbunge na waziri mstaafu wa serikali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Mheshimiwa Dr. Mary Nagu, mbunge na waziri mstaafu wa serikali za awamu mbalimbali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Natambua pia uwepo wa viongozi wa dini, Mheshimiwa Baba Askofu Paul Ruzoka, askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, Askofu Yuda Tadeus Ruwaichi, askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, lakini pia tunaye askofu mkuu Damian Dennis Dalu kutoka Jimbo Katoliki la Songea. Tunao maaskofu kadhaa akiwemo Baba Askofu Beatus Kinyaiya, askofu mkuu wa Jimbo Katoliki la Dodoma, Askofu mkuu Isaac Aman Masawe kutoka Jimbo Katoliki la Arusha, wahashamu maaskofu wa majimbo mbalimbali mlioko hapa, mahashamu maaskofu wasaidizi ambao pia mko hapa, lakini pia tunatambua uwepo wa Sheikh wa mkoa wa Lindi Mheshimiwa Mshangani, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa madhehebu mbalimbali mlioko hapa, waamini wenzangu, mapadre na watawa, baraza la walei Jimbo Katoliki la Lindi, wageni waalikwa, bila kuwasahau wanahabari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mhashamu Baba Askofu mstaafu Bruno Ngonyani, kwa unyenyekevu mkubwa kabisa nami niungane nanyi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kujumuika pamoja siku hii ya leo. Ni siku muhimu kwa lengo la kufanikisha misa hii muhimu.
ya kusimikwa kwa Askofu Wolfgang Pisa kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Lindi. Nina imani na kwa uwezo wake ulio mkubwa, kama ambavyo tumepata historia yake, tumeweza pia kushuhudia tukio hili na Wanalindi wamempokea kwa mikono miwili. Tumpigie makofi Baba Askofu kwa mapokezi haya. Lakini kipekee kabisa nimshukuru sana Baba Askofu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania, na kwa pamoja na Baba Askofu mstaafu Bruno Ngonyani na uongozi wa Jimbo Katoliki la Lindi kwa kunialika ili niweze kushiriki katika tukio hili muhimu. Nami nilipopokea mwaliko huu siku sita, na nimekuja mbio mbio kuungana na nyie. Sababu za kuja mbio mbio kwamba na mimi ni mbunge wa moja kati ya majimbo yaliyo kwenye mkoa huu. Kwa hiyo Baba Askofu Pisa ni askofu wangu na mimi ni kondoo wake. Lakini kubwa zaidi ni kuja kuonyesha mshikamano tulionao kati ya viongozi wa dini na serikali, nikiwa mwakilishi wa serikali kwa sasa hapa nilipo. Lakini pia Mheshimiwa Baba Askofu, waamini wote na waalikwa wote mlioko hapa, kabla sijaendelea hotuba yangu leo hii, nimekuja na mzigo mzito wa salamu kutoka kwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Amenituma nibebe salamu zake za baraka na heri kwenu wote mlioko hapa, wakiwemo na mababa askofu. Mheshimiwa Rais anawasalimia sana. Pamoja na Mheshimiwa Rais yuko pia Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, naye amenituma kuleta salamu zake za heri na baraka kwenu. Pokeeni salamu zenu. Viongozi wetu hawa wawili wanawapenda sana, wanawathamini sana, wanawashukuru kwa ushirikiano mnaotoa kwa serikali yao. Wanatoa pongezi nyingi sana kwako Askofu mstaafu Bruno Ngonyani kwa kazi mzuri ulioifanya kwenye jimbo hili la Katoliki Lindi, lakini pia wanatoa pongezi nyingi sana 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 kwa Baba Askofu Wolfgang Pisa kwa hatua hii muhimu ulioifikia siku ya leo ya kusimikwa na kupewa eneo la utawala na kuungana na baba askofu wengine kwa kazi mzuri wanaoifanya hapa nchini ya kuwachunga kondoo kwa kuwajenga kwenye imani, lakini pia kuwajenga kiroho na kwa kweli tunaweza kusema kimwili, kwa sababu jamii hii inafanya kazi nyingi sana za maendeleo kwa taifa hili. Nafasi ambayo leo ninayo, ambayo pia ningependa niiseme kwenu Baba Askofu Mhashamu Wolfgang Pisa, ni kwamba leo hii umepokea jukumu la kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Lindi. Ni wazi kabisa kwamba jukumu hili ni kubwa sana. Ili kufanikisha jukumu hili, utulivu, unyenyekevu na hekima vinahitajika ili kuongoza waamini wote kiroho na kimwili. Na mimi naungana na kanisa kukuombea sana kwa Mwenyezi Mungu akujalie afya na nguvu ya kuweza kuyatenda haya niliyoyatamka hapa nyuma. Mhashamu Baba Askofu Wolfgang Pisa, nirudie kukupongeza sana kwa kupewa jukumu hili kubwa, na ni imani ulionayo kuwa kutokana na weledi wako ulionao, ambao pia umeonyesha historia yako mzuri iliyomwezesha mkuu wa makanisa kukupa jukumu hili kubwa. Hii inatokana na utumishi wako katika kanisa, katika ngazi mbalimbali ulizozipitia, na kwamba imani hii kuwa utamudu majukumu yako kwa ufanisi mkubwa sana. Nimeelezwa kuwa wewe ni mbobezi katika kazi za kiuchungaji, na katika safari yako ya utume umehudumia watu wa Mungu katika maeneo mbalimbali, ambapo umewahi kushika nafasi za kiuchungaji katika parokia ya Kibaigwa, Jimbo Kuu la Dodoma, na katika Jimbo Kuu la Arusha. Ulikuwa paroko usu wa parokia ya Kwangulelo. Zaidi ya hayo, umewahi pia kutumikia katika nafasi ya Gombera kama rekta.
wa seminari ndogo ya Maua, na umekuwa jalimu profesa ukifundisha katika chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino Tanzania SAUT tawi la Arusha. Sasa katika hili Baba Askofu, nimekuwa nawasikia hapa mkimtamka Baba Askofu, mmeacha cheo hiki kikubwa cha kwamba yeye ni profesa. Ni kweli Wanalindi tumepata Baba Askofu profesa. Leo unapokabidhiwa nafasi hii na haya yote yaliyoelezwa kwenye wasifu wako, tunayo imani kubwa kuwa utalitumikia kanisa kwa moyo wako wote, kwa weledi wa hali ya juu na kudumisha utulivu miongoni mwa waamini wote. Lakini pia kama ilivyotamkwa hapa na Baba Askofu Mkuu, Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania, kwamba wewe ni askofu wa wote bila kujali kama hawa ni Wakatoliki au sio Wakatoliki. Kwa hiyo Wanalindi na Watanzania kwa ujumla ni wanakondoo wako. Mhashamu Baba Askofu, waamini wote na wageni waalikwa, ninaomba mniruhusu kurejea sehemu ya Biblia Takatifu kuhusu wasifu na majukumu ya askofu katika waraka wa Mtume Paulo wa Tito aya ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 9, ambalo neno la Mungu linasema, na mimi nimo inasema, maana imempasa askofu awe mtu asiyeshtakiwa kwa neno, kwa kuwa ni wakili wa Mungu, asiwe mlevi wala mpenda ugomvi, asiwe mpenda mapato ya aibu, bali awe mkaribishaji, mpenda wema, mwenye kiasi, mwenye haki, mtakatifu, mwenye kudhibiti nafasi yake, akilishika lile neno kwa imani vile vile kama alivyofundishwa, apate kuweza kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima na kuwashinda wenye kupinga. Mnasemaje hapo? Mheshimiwa Baba Askofu Wolfgang Pisa, ili neno kidogo linachanganya kidogo. Kuna jina halisi la Baba Askofu Pisa na lile ambalo sitaki kulirudia tena hapa. Kitendo cha kuteuliwa kwako kinadhihirisha kuwa maisha yako ni kielelezo cha maandiko haya, na kwamba waumini na uongozi wa Vatican wana imani kubwa na wewe askofu wetu, na ndiyo maana Baba Mtakatifu Francisco amekupa nafasi hiyo ili uweze kusimamia jimbo hili la Lindi. Imani hiyo iwe chachu kwako katika kuitenda kazi hii ya Mungu kwa haki, unyenyekevu na uaminifu, na kuimarisha umoja kati ya viongozi, walei na wanajamii wote kwa ujumla wake. Ndugu waamini, ili askofu wetu Baba Askofu Wolfgang Pisa aweze kutimiza majukumu yake kikamilifu, anahitaji ushirikiano wa dhati tena wa kutosha kutoka kwetu. Hivyo basi, kila mmoja kwa nafasi yake awe msaada na atumike kwa unyenyekevu, kwani imeandikwa katika Biblia tena takatifu, katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 5 mstari wa 21. Na Baba Askofu, na mimi pia nafaa, mnyenyekeaneni ninyi kwa ninyi kwa heshima kwa ajili ya Kristo. Kwa kuzingatia maandiko haya, nitoe wito kwenu nyote kumpa ushirikiano wa dhati tena wa kutosha ili aweze kutimiza majukumu yake kwa ufanisi. Kwa kutenda mema hayo, mtabarikiwa sana na Mungu. Kipekee nami naungana waumini pamoja na viongozi wengine kuendelea kukupongeza sana Baba Askofu Wolfgang Pisa kwa kuchaguliwa kuwa askofu wa jimbo hili. Nasi Wanalindi na mikoa ya jirani tuna matumaini makubwa kwa utumishi wako.
Binafsi nikiwa Mwanalindi pamoja na mwenzangu na wenzangu ambao niko nao hapa, nataka nikuhakikishie tuko pamoja. Na leo tumekuonyesha kwa makaribisho makubwa sana kwa kukuletea usafiri wa uhakika utakao kutoa hapa kwenda Kilwa, kwenda Liwale na Chingwea, utapita ile mpaka Ruangwa, utavuka milima mpaka Milola na kurudi mpaka Rutamba. Unaweza kupanda tena kwenda Rondo, kwenda Mtama na kupitia Nyengedi mpaka hapa Lindi. Lindi oye! Baba Askofu wetu safi! Hayo ndio makaribisho wana Lindi. Uwe na matumaini kwamba uko mahali salama. Wanambulu, mmemkabidhi Baba Askofu, yuko kwenye mikono salama. Wana Arusha, nimeona mmefurahi sana. Basi leo kesho mlale Lindi. Mwashamba Baba Askofu, waamini wote na wageni waalikwa, serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu inatambua na kuthamini kazi na majukumu makubwa ya viongozi wa dini mbalimbali, ambayo pia ni pamoja na kuongoza watu kiroho kwa kuwa na mafundisho, kutoa ushauri na kuwajenga kiimani. Lakini vile vile mmekuwa mkiwasaidia watu katika shida mbalimbali, hususani wale wenye uhitaji kama yatima na wajane, sambamba na kutoa ushauri nasaha na malezi pia kwa vijana wetu. Serikali wakati wote imeendelea kushirikiana na dini zote katika nyanja mbalimbali katika kukuza ustawi wa wananchi kiuchumi, lakini pia kijamii, ili kuimarisha maisha Mtanzania mmoja mmoja kwa kuweka mazingira mazuri na fursa mbalimbali za kuwekeza ili kufanya maisha kuwa mazuri na yenye matumaini makubwa. Sina mashaka na kazi nzuri inayoendelea kufanywa sasa na taasisi zote za kidini, hasa katika utoaji wa huduma za jamii. Mmejikita kuwekeza kwenye elimu, mmejikita kuwekeza kwenye afya, mmesaidia jamii yetu kwa kuwajengea visima vya maji, lakini mmesaidia pia kuelimisha jamii yetu kwenye sekta ya kilimo na maeneo mengi, na ni matumaini yetu kwamba jukumu hilo litaendelea. Serikali peke yake haitamudu kuwafikia Watanzania wote kwa huduma kwenye maeneo haya, lakini leo hii tunaringa serikali kwamba tunawafikia Watanzania wote mpaka vitongojini kwa sababu ya uwepo wa taasisi za kidini. Dini katika taifa hili ni muhimu sana. Viongozi waliotangulia kila mmoja amekuwa akieleza umuhimu wa uwepo wa dini, na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na sisi tukiwa wasaidizi wake tunaendelea kuhakikishia kwamba serikali hii itaendelea kuungana pamoja, kushirikiana pamoja na dini zote, na ujio wangu hapa ni alama ya hilo kwamba tutashirikiana na dini zote. Mababa askofu, waamini wote na wageni waalikwa, maendeleo ya nchi hii hayawezi kuimarika kama tutakuwa wa binafsi. Tukiimarisha ushirikiano na ushirikishwaji kwa kila mtu, tutaleta maendeleo ya taifa letu kwa haraka sana. Kwa kuzingatia hayo, serikali pia ikishirikiana na sekta binafsi zikiwemo taasisi za dini katika kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi, ndio tutaweza kuleta maendeleo ya dhati. Waheshimiwa Baba Askofu, waamini wenzangu na wageni waalikwa, napenda kuhakikishia kwamba serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan itaendelea kuthamini na kutambua na kuheshimu mchango wa madhehebu ya dini katika kujenga mustakabali wa sasa na wa baadaye wa nchi yetu. Nitoe tena pongezi nyingi kwa hatua mbalimbali mlizozifikia kwenye makanisa yetu, lakini pia katika maeneo mbalimbali. Kwa hapa mkoani Lindi, najua tunao vituo vya afya vingi tu, tunazo hospitali nzuri kubwa kama Nyangao iko chini ya taasisi ya dini. Lakini kielimu tunajua tuna shule za msingi, lakini tuna sekondari nzuri ya Likombe ambayo ni seminari, Likonde seminari na Mupa seminari. Na samahani sana nimetamka Likonde kwa sababu baba askofu wa Mbinga yakuwa Likonde, mimi nilikuwa Kigonsera sekondari. Kwa hiyo nakumbuka Likonde na tulikuwa tunacheza mpira. Ni mchezaji mzuri sana baba askofu wa Mbinga. Kwa hiyo Haya yote haya tunajua kwenye mkoa wetu tuna sekta ya elimu Likolombe, Kipatimu, eneo la Malolo, Michenga, Mitole, Mnero, Mtua na Mayuni, kama nilivyosema Namupa, Nyangao, hata kule Rondo kuna sekta ya elimu zinafanya kazi na zinaendelea kutoa huduma. Washamu Baba Askofu, waamini wageni waalikwa, kwa kweli nirudie tena kutoa shukrani zangu za dhati kwenu viongozi wa dini, kwani mmekuwa mkishirikiana nasi. Nimeeleza vizuri kwenye eneo hili, nirudie na kurudia, hii ni dalili na ni alama ya kuthamini mchango wenu. Tutaendelea kuwashukuru na kuwashukuru, lakini muondoke na ujumbe kwamba serikali hii iko nanyi, na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amedhihirisha hayo. Amekutana baraza lote la baba askofu pale Kurasini, ametembelea makanisa mbalimbali, ameenda mpaka Ngara kwa baba askofu. Namuona hapa amevaa kofia mzuri tu, safi kabisa baba askofu, nimeipenda. Na mimi nakuja Ngara baba askofu, wala usio hofu. Mheshimiwa Baba Askofu, Rais wa Baraza la Maaskofu Baba Askofu Mhashamu Askofu Nyaisonga alipokuja hapa ameelezea changamoto nyingi ambazo taasisi yetu ya dini hazikabili hasa kwenye sekta ya elimu, na ametumia muda mrefu kuzungumzia changamoto ya chuo kikuu chetu cha Stella Maris kilichoko Mtwara mjini. Ni kweli na mimi nakiri kuwepo kwa changamoto zile. Changamoto hizi na maeneo matatu. Moja, upande wetu sisi serikali tunazo changamoto, lakini mbili, upande wa taasisi yenyewe ziko changamoto, lakini tatu ni sisi wananchi ambao tunapaswa kwenda kupata elimu pale. Lakini nataka niwahakikishie na Baba Askofu, Mheshimiwa Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania, nikuhakikishie tayari tumekutana na Padre Kitima, katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu. Alikuja Dodoma, tumepata muda mzuri sana, tumezungumza kwa nafasi yangu serikalini kama waziri mkuu, lakini kwa uwenyeji wangu wa mikoa ya kusini tumeliweka vizuri, na tayari mimi nimeshaagiza Wizara ya Elimu kukaa na kupitia zile sheria zetu pamoja na TCU kuona ni nini hasa kinakwamisha wanafunzi kwenda kwenye chuo chetu. Tunajua vyuo vingine vinapata mikopo, wanafunzi wake wanapata mikopo, vyuo havipati mikopo. Nataka tujifunze kwa nini vyuo vingine wanafunzi wanapata mikopo wanakwenda, na chuo hiki wanafunzi hawapati mikopo na hawaendi. Haya yote tunayafanyia kazi, Mheshimiwa Rais. Lakini pia Fika General alipokuja hapa Father Chitanda, pamoja na ufupi wa risala yake, ile risala alipitisha kule kwa sababu alisoma kifupi, lakini kuna changamoto nyingi. Nilikuwa napitia pale changamoto. Amezungumzia pia tatizo la kodi kwenye taasisi zinazotoa huduma za kiafya, na alitolea mfano hospitali ya Nyangao, lakini pia ile ya Mnero na Kipatimu, kwamba iko kodi inatozwa, wakati hospitali hizi kwa maelezo ya karatasi ile inasema huduma zinazotolewa sehemu kubwa ni bure. Kama wakina mama wanapata huduma bure, kwa nini watozwe kodi? Na mimi ni shahidi, nimeenda Nyangao, amefungua kitengo kipya cha magonjwa ya moyo. Nilikwenda pale na baba askofu mzee wetu Ngonyani, tukakagua, tumeona ubora wa hospitali yetu. Nimeenda Kipatimu mimi mwenyewe, tumeona changamoto za pale Kipatimu, hakuna pia hata waganga. Tumeanza kuratibu vizuri kupitia ajira waganga ambayo itatangazwa wakati wote kuanzia leo na kesho. Tutapeleka waganga Kipatimu na maeneo mengine yote. Kwa nikuhakikishie Mheshimiwa Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania kwamba changamoto hizi zote zilizowasilishwa kwenye risala, na kwa kuwa tunajua taasisi za dini zina msaada mkubwa katika kuisaidia serikali utoaji huduma bora kwa wananchi, tutayafanyia kazi yote. Lakini pia mmeomba kufanyike ukaguzi kwa kumleta CAG kama ambavyo tunapeleka kwenye taasisi za serikali ili kuona mwenendo wa mapato madogo wanayoyapata kama yanatumika sahihi na wala wakusanyaji, Lakini pia tutakuja kudhihirisha hilo kama je, hawa wanapata mapato hayo, kwa sababu ziko taasisi ambazo zinatoa huduma za afya na zinafanya biashara, Aga Khan, KMC, Bugando, hayo maeneo hayo, na tumebaini kwa sababu tumepeleka wakaguzi. Nataka tujiridhishe pia na maeneo haya. Tutakapogundua kwamba sehemu kubwa ni huduma tu, tutairudisha sasa kwenye utaratibu wa kawaida wa utoaji huduma na mambo mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo Baba Mhashamu Baba Askofu, Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania, nikuhakikishie kwamba serikali inachukua changamoto hizi zote ili tuzifanyie kazi, tuendelee kutoa huduma kwa Watanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mhashamu Baba Askofu na mababa askofu wote, waamini na wageni waalikwa, itakumbukwa kuwa tarehe 11 Juni mwaka huu serikali ya Tanzania na kampuni ya kuchakata na kusindika gesi asilia ya Equinor na ya Norway na Shell ya Uingereza zilisaini makubaliano ya awali ya utekelezaji wa mradi mkubwa sana utakaojengwa hapa Lindi kule kama unaelekea Dar es Salaam baada ya kupita Mitwelo, eneo la Likongo, iko kwenye manispaa hii ya Lindi. Na izungumza hii ni pale ambako mkuu wa mkoa alikuja hapa akaanza kutangaza fursa. Nataka nisheheneze kwa fursa hizo. Na sisi wana Lindi sasa tuna bahati, tumepata msomi aliyebobea mwingine, Profesa Mhashamu Baba Askofu. Na nimeambiwa watawa wakati wote mahali walipo panapata mabadiliko makubwa sana ya miradi. Acha nimwambie haya ili ajipange vizuri. Tukio lile lililoshuhudiwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kuashiria kwamba sasa mradi huu unakwenda kutekelezwa. Ile ni hatua ya kwanza ya majadiliano ambayo imefanikiwa. Hatua ya pili itakuwa mwezi Disemba. Lakini kwa hatua hii ya kwanza imeanza kuleta matumaini kwamba mradi wa LNG hapa Lindi utafanyika. Sasa changamoto tulizonazo wana Lindi, hatujajipanga vizuri kupokea makundi makubwa ya watu wanaokuja hapa kwenye mradi huo. Wanalindi tukae vizuri. Baba Askofu, Profesa Pisa, Profesa mbunifu mwenye muono wa mbali, mradi unakuja, pwani ndio hiyo. Sio lazima ukae tu pale juu, jenga hekalu huko beach ili upumzike. Halafu pia tujengee na hoteli. Haya, miradi hii inatakiwa pia iwepo kwenye taasisi za kidini. Kwa Lindi kuna fursa, Lindi kuna fursa. Lakini pia Lindi kuna sekta ya uvuvi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametoa bilioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa bandari kubwa ya uvuvi hapo Kilwa. Na nchini hii itakuwa ni bandari ya kwanza Afrika Mashariki kwa ukubwa, itakuwa ya kwanza, lakini itakuwa ni ya pili. Inajengwa Kilwa. Hiyo ni fursa kwa Wanalindi. Bandari hii itaweza kuleta meli nyingi za wawekezaji wavuvi hapa Lindi. Na pwani hii ya kwetu hii, kwa taarifa za wataalamu wetu, ndio ina samaki wengi sana wa aina tuna maarufu duniani, wanapatikana Lindi. Lindi oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameleta bilioni 100, ujenzi uanze, na mkandarasi ashapewa site, ameshaanza kuleta vifaa. Kwa hiyo hizo ni fursa ambazo nilazimika niwaambie. Ndugu Wanalindi, mradi mwingine mkubwa ambao pia tumeueleza hapa ni ule wa uimarishaji wa maeneo ya usafiri. Kiwanja cha ndege cha Nachingwea kitajengwa kwa kiwango cha lami. Kiwanja cha Lindi mjini kitajengwa kwa kiwango cha lami kupitia moja ya makubaliano kwenye mkataba wa mradi wa LNG. Kwa hiyo hapa kutakuwa na lami na Nachingwea kutakuwa na lami. Kwa hiyo ukitaka kuja Lindi huna mashaka, unakuja unatua na kurudi kwenye lami. Haya ni mambo ambayo yatafanyika hapa Lindi. Lakini pia tunaimarisha maabara ya ukuzaji viumbe maji. Kituo hiki kinajengwa pale Nyegedi, Lindi, jimboni kwa Mheshimiwa Nape.
Lakini sambamba na hayo, serikali katika mwaka huu wa fedha inakusudia kujenga mialo ya samaki katika maeneo ya Kilwa Kivinje, Somanga kule Kilwa, lakini tunajenga chanja za kukaushia mwani katika halmashauri ya Mtwara, Lindi na Kilwa, pamoja na kujenga maghala kuhifadhia mwani katika halmashauri za Mtwara, Kilwa na manispaa ya Lindi. Hizi zote ni fursa kubwa kwa maendeleo ya maeneo yetu ya Mtwara na Lindi. Ninazungumza haya ili kudokeza tu kwamba Lindi haijaachwa nyuma kwenye miradi inayoletwa na serikali yenu inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunafanya marejeo ya ukarabati wa barabara kutoka Mtwara, Mingoyo mpaka Masasi. Ni ya muda mrefu, ina mashimo, ukarabati utafanywa. Lakini pia tutanunua boti kwa ajili ya kutoa huduma kati ya Lindi mpaka Kitunda na kule Utete hadi Mkongo kule wilayani Rufiji. Tunayo hapa mbovu mbovu, inakuja nyingine ili isafirishe watu kwa uhakika kule ng'ambo na kurudi hapa. Lakini tunajenga kituo kikubwa, naweza kusema chuo kikubwa kuliko cha VETA kilichoko hapa, ambacho kitajengwa eneo la Kikwetu na Likongo kwa madhumuni ya kuelimisha wananchi wa maeneo haya ambao wataingia kwenye ajira za kwenye mafuta na gesi pale Likongo. Kwa hiyo chuo kikubwa kitaanza kujengwa wakati wote. Lakini pia chuo kikuu cha Dar es Salaam wanajenga kampasi yao ya kilimo hapo Ngongo. Mnaona Lindi linavyofunguka eh? Mama Samia oye! Ndio serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo mkoa wa Lindi ni mkoa wa kipekee kabisa, kwani umebarikiwa kwa maeneo makubwa, ardhi yenye rutuba inayofaa kwa kilimo, gesi, vivutio vingi, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa amesema madini, tuna graphite ya kutosha, zaidi ya tani milioni 152 ziko mkoani Lindi. Kama unajua uchimba graphite, njoo. Na kwa nafasi hii nimpongeze sana Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa kwa kazi kubwa anayoifanya mkoani hapa. Ni mama lakini ni mchapakazi halali, naye anatoka huko anakotoka baba askofu. Sasa mkoa huu jamani, tumefika. Baba Askofu Profesa Pisa, karibu Lindi. Hapo umefika na sisi wa Lindi tumekupokea. Mkuu wa mkoa yupo wakati wote anapatikana, tunaamini atafanya kazi yake vizuri ya kukupa ushirikiano. Baba Askofu na waamini wote na wageni waalikwa. Sasa naomba nihitimishe hotuba yangu, lakini naomba niseme yafuatayo. Mafundisho makubwa katika imani yapo katika upendo. Ndugu zangu, napenda kutumia fursa hii kuwakumbusha kupendana, kuwa na huruma, lakini pia na roho ya msamaha. Mambo haya ni muhimu sana katika kutibu majeraha na kutujenga kiimani, bila kujali rangi zetu, makabila yetu, rafiki wetu, hata ule uadui. Tupendane, tuhurumiane na kupeana misamaha ya kweli, na wenzetu watafuata matendo yetu. Na kwa kufanya hivi tunaimarisha jamii zetu. Haya ninayosema mimi narudia tu. Viongozi wetu wa dini, madhehebu yote, kila siku wanapokuwa kwenye membari zao wanahubiri haya. Tuzingatie, tuwasikilize na tuyatekeleze. Sisi binadamu si wakamilifu, na hivyo nawasihi wakati wote tuendelee kujenga upendo miongoni mwetu. Nchi yetu imeendelea kusifika duniani kote kwa kuendeleza amani, mshikamano na utulivu, na nchi yetu imekuwa kimbilio la wale waliopoteza amani kwenye nchi zao. Hali hii ndio inayoifanya nchi yetu tangu enzi hizo kupewa majukumu mbalimbali katika jumuiya za kimataifa, lakini pia usuluhishi wa migogoro ya majirani na kuvutia wageni kutoka nchi mbalimbali. Nataka niwaambie kitu. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ana mwaka mmoja tu, lakini mataifa ya nje yamemuona kwamba ni rais mwenye uwezo. Leo Ethiopia kuna mgogoro wa ndani, wametafuta wasuluhishi, wamekuja wamekubaliana kwamba tunamhitaji Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aje kutusuluhisha Ethiopia. Sasa kwani tusijiringie na hilo? Mama Samia oye! Somalia tunajua wamegombana miaka nenda rudi, watu wameenda huko kusuluhisha na kusuluhisha, bado hakujaeleweka kitu. Juzi wamemwomba mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aende kusuluhisha huko. Kwa nini Watanzania tusiringe na rais wetu? Mama Samia oye! Ndio sifa ya nchi hii. Na nataka nirudie tena kuwashukuru mababa askofu na viongozi wa dini wote. Kazi yenu, haya ndio matunda yake. Tuendelee kwenda pamoja. Amani hii ndio chachu kubwa ya kufikia maendeleo ya jamii yetu. Hivyo nitoe wito muendelee kuombea viongozi wa nchi hii, hususani rais wetu, makamu wa rais, lakini ikiwapendeza hata sisi wadogo wadogo mtuombee ili tumsaidie vizuri kazi Mheshimiwa Rais. Vijana, hili ni eneo la mwisho. Unajua wanasiasa tuna mwisho, alafu na mwisho kabisa. Sasa hii mwisho. Sasa mwisho. Eneo la vijana ni muhimu sana. Tuongeze nguvu katika taifa hili katika kuelimisha mambo muhimu ya msingi yatakayowasaidia wao katika kuliendeleza taifa hili ambalo kizazi kilichopo sasa kinaenda mwishoni. Tunao wajibu wa kuendelea kushirikiana katika malezi ya vijana hawa ili kulifanya taifa letu liwe taifa kimbiliwa na tegemewa. Niwaombe sana viongozi wa dini katika mahubiri yenu, endeleeni kuweka msisitizo kwenye eneo hili. Vijana wetu sasa wako kwenye matendo hatarishi. Kuna vijana wanatumia madawa ya kulevya, lakini pia wanajihusisha na wizi mdogo mdogo, ubakaji na kadhalika. Lakini pia kuna janga la ukimwi ambalo linawawinda vijana hawa. Ni maambukizi haya ni hatari kwa matumaini yetu ya maendeleo kwa taifa hili. Iko haja ya kuongeza umuhimu wa kukutana makundi haya ili kuwapa mahubiri ya kuachana na mwenendo huu. Lakini pamoja na mipango ya maendeleo inayowekwa na serikali, wananchi endeleeni kuhamasisha wengine katika kuchangamkia fursa mbalimbali kwenye miradi inayotekelezwa kwenye maeneo yenu huko, mbali ya miradi ambayo nimeitaja hapa. Hili litawasaidia kuwafungulia fursa. Nikiwa namalizia, pia naomba nizungumzie swala la sensa na sensa ya watu na makazi. Ni wajibu kila tunapokutana na kundi kubwa kama hili, lazima tukumbushane kwamba mwaka huu wa 2022 ni mwaka wa sensa. Kila Mtanzania anawajibika kwenda kuhesabiwa. Tarehe 23 ya mwezi wa 8 ndio siku sensa itafanyika. Watanzania tuendelee kukumbushana, kila mmoja ijue tarehe hiyo na awe tayari. Na tukumbushane kwamba sensa ni jambo muhimu. Tunataka tuhesabiwe, tutambue tuko wangapi ili tuweke mipango yetu ya maendeleo vizuri. Kwa ni muhimu pia nami kukumbusha kwenye umma huu kwamba tarehe ile ya 23 mwezi wa 8 muhimu kwetu ili tuweze kuwapokea wataalamu watakaokuja kwenye maeneo yetu. Watakapouliza maswali ya aina yoyote ile tuwajibu. Maswali yote yanalenga nia njema ya kutambua fursa tulizonazo hapa nchini. Mwisho kabisa, natambua kwamba leo ni siku ya furaha, na kwa kweli tumejumuika hapa sote, tumekuwa mashuhuda kwa tukio muhimu ambalo limepita muda mfupi uliopita la kumsimika Baba Askofu Wolfgang Pisa kuwa askofu wa jimbo la Lindi. Kwa kweli niendelee tu kumhakikishia tutampa ushirikiano wa dhati. Nikushukuru sasa tena Baba Askofu Bruno ambaye pia ni mstaafu, ambaye pia umeongoza jimbo hili kwa weledi mkubwa, na wakati wote unapoongoza mahali alafu ukafika ukomo wa majukumu yako ukiwa salama na kuacha eneo likiwa salama, ni tendo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi tunakushukuru wewe, hatutakusahau. Hatujui baada ya hapo utakuwa wapi, lakini popote utakapokwenda tuko na wewe, tutakufuata huko, tutashirikiana nawe. Nikushukuru Mheshimiwa Rais wa Baraza la Maaskofu kwa kuona umuhimu wa serikali pia kushiriki kwenye matukio haya. Na mimi binafsi nimeshiriki matukio haya kama 8 hivi ya kusimikwa kwa mababa askofu. Hiyo ni RC pekee, mbali ya madhehebu mengine. Nimejifunza mengi. Mshikamano tunaopata serikali kutoka kwenye dini mkubwa sana. Tutasema na kusema na kurudia, lakini hitimishe tu kwa kukuahidi Baba Askofu Wolfgang tena kwamba tutahakikisha kwamba maslahi mapana ya Wanalindi na Watanzania kwa ujumla yanafikiwa, na niwasihi wenzangu msichoke kumuunga mkono Baba Askofu, hata kwa kumtembelea tu na kumsalimia. Anaweza asipate nafasi ya mara kwa mara kuja huko sababu ya itifaki, mpaka ziko itifaki, Lakini sisi hatuna itifaki, ni kwenda tu kuona kama muda huo yuko hana majukumu, basi unamsalimia. Tukijenga tabia hii, tutamtia moyo na ari ya kupanga mambo mengi sana. Na kwa bahati tuliopata ya kuwa na profesa. Profesa ni mtu aliyebobea, ana mambo mengi. Twende tukamuonyeshe fursa zilizopo ili pia aweze kutujengea. Baada ya kusema haya sasa, basi niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Najua tunaelekea mwisho, najua itahitimishwa huku mwishoni, lakini niseme tu Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu bariki jimbo la Lindi, Mungu bariki sana baba askofu wetu Wolfgang Pisa. Asante sana kwa kunisikiliza.